Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari ya neno la Bwana katika asubuhi ya leo. Tunaanza kwa kuiangalia Zaburi yetu ya wimbo wa katikati, ambapo tunakutana na mzaburi anayelia akimwomba Mungu amwepushe na maadui wake wakali wanaotaka kumshambulia. Maadui hawa ni mashuhuri na wenye nguvu na wamedhamiria kumshambulia huyu muumini. Lakini yeye ameyaweka matumaini yake yote kwa Mungu na anamwomba Mungu amuonyeshe njia aweze kukabiliana na hawa maadui wake wakubwa. Sala hii ya Zaburi inafanana moja kwa moja na sala ya Yeremia katika somo la kwanza leo. Katika somo hili Yeremia anatafutwa auawe, na mbaya zaidi wanaotaka kumuua ni watu wa nyumbani kwake, wale aliowategemea kwamba wangemlinda. Watu wa nyumbani mwake wamemgeuka na kuanza kumshambulia. Kilichomfanya Yeremia ashambuliwe namna hii ni kwa sababu yeye alibakia mwaminifu katika kutangaza unabii alioambiwa na Mungu autoe kwa watu wake. Unabii alioambiwa na Mungu kwamba autoe, ndugu zangu, ulikuwa ni unabii mgumu sana. Yeye alitumwa awaambie watu wa Israeli kwamba wasijaribu kumpinga mfalme Nebukadreza wa Babuloni. Mungu alimtuma huyo mfalme awatawale. Kwa hiyo kilichotakiwa watu walikuwa wakubali tu, watawaliwe tu. Mungu alimtuma awaambie watu kwamba wajiweke chini ya mfalme huyu. Yeye amemruhusu mfalme huyu kuja kuwatawala kutokana na dhambi zao. Watu hawakuwa tayari kupokea hili, ilikuwa ngumu sana. Walimkamata Yeremia na kumpatia kipigo kikubwa. Walimuona kana kwamba ni msaliti wa taifa. Hata ndugu zake walikuwa tayari kupanga wamuue. Lakini Yeremia alizidi kuwaambia, jamani, huu ni ujumbe wa Mungu, sio ujumbe wangu. Ni Mungu mwenyewe amesema. Mimi nimeambiwa niwatangazie tu. Sasa mbona hamuupokei? Lakini hawakueleweka, Yeremia hakueleweka. Na kwa kweli Yeremia alipigwa sana. Na hakuna nabii aliyewahi kupata mateso makali kama Yeremia. Na katika mateso yake alijaribu hata kuwakimbilia watu wa nyumbani mwake, lakini nao walimtenga na kutaka kumuua. Ni kama wewe wakimbilia watu wa familia yako ukitegemea hawa ndio wakusitiri, wakulinde usiuawe, lakini na wao wanajiunga, wanaamua na wewe kukumaliza. Hivyo alizidi kumlilia Bwana Yeremia, na kwa kweli Bwana alimuokoa na wale watu. Mfalme Nebukadreza alikuja kule Yerusalemu akauteketeza ule mji, na wale waliompinga Yeremia waliuawa, na wengine kufanywa viwete, na wengine kupelekwa utumwani Babuloni. Somo hili ni nguvu yetu, hasa wale ambao ndugu zangu tunaongea kati ya watu wasiotusikiliza. Ama kweli kama kitu ni cha kweli, basi wakakikataa, Mungu ndiye anayesimama upande wako. Yesu ndiye anayesimama upande wako. So Yesu ni njia, ukweli na uzima. Sisi tubakie katika ukweli, hata pale mahali ambapo tunapingwa na watu wa nyumbani kwetu kabisa. Katika somo la Injili tunamkuta mama na watoto wake, wana wa Zebedayo, akiwaombea nafasi nzuri. Yeye anaomba kama mama anayetaka watoto wake wawe na sehemu nzuri. Ni jambo la kawaida mama kutaka watoto wake wawe na sehemu nzuri. Jambo kama hili ni kitu cha kawaida. Lakini Yesu anatumia nafasi hii kufundisha kwamba nafasi ambayo kila mtu anapaswa kuitafuta ni nafasi ya utumishi, sio nafasi ya kutaka kuwakalia wengine. Kama Yesu angekuja kung'ang'ania maisha ya kuwakalia wengine, kwa kweli hakika ujio wake ungekuwa sio baraka, ingekuwa pengine bure kabisa. Sasa angekuwa amekuja kufanya nini? Kwa sababu wapo watawala wengi duniani ambao wamefanya hivyo, wamewakalia watu. Yaani angeishia tu kuwa kama pengine kama wale watawala wa zamani wakina Adolf Hitler, wakina Idi Amin, na asingefanya kitu chochote cha ziada. Lakini yeye akatuletea kitu tofauti, yeye maisha ya utumishi ya kutaka kuwatumikia wanadamu. Tena sio yeye kuoshwa miguu, yeye anawaosha miguu watumishi wake. Kwa kweli ametuachia mfano mzuri wa kuwatumikia jirani zetu, kitu ambacho kimewashinda watawala wengi wa dunia. Nasi ndugu zangu, tutambue kwamba kama nasi tutang'ang'ania maisha ya kutaka kuwakalia wengine, tujue kwamba hakuna cha ziada tutakachoweza kusema kwamba tutaiachia hii dunia. Na tayari dunia imeshakuwa na watu hodari katika kuwakalia wengine.
Watu kama akina Hitler, watu hawa kwa kweli walifanya mambo makubwa sana, mengine ya hatari sana. Usifikiri wewe kuna kitu cha ziada utakuja kukifanya kwa kuamua kuwaiga. Lakini kama tutachagua maisha ya kuwatumikia wengine, basi wengi watavutwa na sisi na tutakuwa tu tutaacha chochote cha kujivunia hapa duniani. Kama unavyoona tunaiga maisha ya watakatifu, tunamtukuza Mungu kwa ajili yao. Na wewe fanya hivyo hivyo, jishushe, fanya maisha ya utumishi, acha maisha ya kutaka kuwakalia wengine. Nakutakia siku njema. Bado nakukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara zipo, jipatie nakala yako. Basi namba ziko hapo chini, nitaiweka, jipatie nakala yako.